Book today that we'll be in, and that's the chapter that we will comb through.
Hatutasoma vyote, tutaenda tunachambua kidogo kidogo.
We won't read the whole thing. We'll just go through some verses.
Ndiyo, kitabu hiki cha Waroma,
The book of Romans,
hii ni barua
this is a letter
yenye iliandikwa na mtu.
that was written by somebody.
Huyu mtu anaitiwa Paulo.
This person was called Paul.
Huyu Paulo alikuwa ni mtume
He was a disciple.
mwenye aliyechipuka kisha Yesu kwenda mbinguni.
He
Alikuwa kisha Yesu kwenda mbinguni.
was before Jesus went to heaven.
Na aliandika vitabu vyake 13.
And he wrote 30 books.
Wanaziita ni barua za Paulo.
And those are called the letters of Paul.
Na hii barua yake yenye tunasoma hapa ni barua aliandikiwa kwa Waroma.
And Romans is one of the book, a letter that he wrote to the Romans.
Na aliandika barua hii akiwa kwenye mji wa Korinto.
And he wrote this while in the country of Corinth.
Na alikuwa amekwisha kufanya voyage yake ya tatu katika mji huo.
And this was his third trip into that country.
Sasa akakutana na umoya mama pale.
And he met a woman there.
Huyo mama anaitiwa Foiba.
Her name was Phoebe.
Huyo mama njo akapewa hiyo barua
And that woman was given that letter
ili aipeleke kwa Wakristo wa Roma.
so that she can take it to the Christians of Roman.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Niko nawapatia historia ya kitabu cha Waroma.
I'm giving you history on the book of Romans.
Jina la Bwana libarikiwe. Hii kitabu kiliandikwa kati ya 57 mpaka 58 kisha Yesu kwenda mbinguni.
This book was written 700, between 700 and 800,
Hapana, 7 na 50 tu, 57. 57 na 58.
57 to 58 years after Jesus left and went to heaven.
Amen. Amen. Njo Paulo akaandika hiyo kitabu, alikuwa pale Korinto.
That's when Paul wrote this book while in Corinthians.
Akaandika hiyo barua, akapatia huyo mama Foibe, akasema peleka hii barua kwa wale Wakristo wenyewe wako Roma.
And he wrote that letter and gave it to that woman Phoebe and say, take this letter to the Christians that are in Romans.
Huyo mama akapeleka hiyo barua kule,
And the woman took the letter.
na njo kwa leo inaandikiwa barua ya Waroma.
And that's why today it's called the letter of Romans.
Na huyo mama ukitaka kumuona usome Waroma 16 mstari wake wa kwanza mpaka wa pili, utamwona huyo mama gisa alibeba hiyo barua huko.
And if you want to see that woman, you should read the book of Romans 16 and you'll see that.
Ndio wazo kubwa ya kitabu hiki cha Waroma.
Something that's in this book of Romans,
Wazo yake kubwa,
the main theme,
sehemu yake ya kwanza, Paulo anazungumza ajili ya wokovu na ushindi kupitia imani na kutakasa kwa njia ya Roho Mtakatifu.
in the beginning, he's talking about faith and being sanctified by the Holy Spirit.
Na sehemu yake ya pili inasema kuhusu gisi Paulo anafariji Wakristo kuhusu mateso.
And the second thing it talks about is how Paul is comforting Christians regarding their suffering.
Kwa sababu ndani ya Ukristo mnakuwa ndani mateso.
Because in Christianity, there's a lot of suffering.
Lakini Paulo anawafariji Wakristo
But Paul was able to comfort Christians
kuhusu mateso yenyewe wanaweza wakapata.
through the suffering that they were going through.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na teme yenyewe tutasoma siku ya leo
And what we will learn today,
inasema ya kwamba sisi ni washindi,
it says that we are victorious.
ama sisi ni washindaji zaidi ya kushinda.
We are winners. More than winning.
Haleluya. Wewe peke ujisemee, mimi ni mshindaji.
You say this by yourself, I am a winner.
Sema, mbona useme mko babubu? Mimi ni mshindaji zaidi ya kushinda.
Are you Mimi ni mshindaji zaidi ya kushinda.
Haleluya.
Amen.
Mnajua kenye mtu anasema na najua kenye kinamkuiaka.
You know that something that somebody says is what comes for them.
Hivi ni vitu vya kiroho, sio vitu vya politiki hapa.
This is something that is spiritual, it's not political.
Kiroho kinaendaka hivyo hivyo.
Spiritual just goes that way.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mimi ni mshindaji zaidi ya kushinda.
I am a winner more than winning.
Wowote mwenye anamwamini Yesu Kristo,
Anybody who believes Jesus Christ, They are victorious More than victory.
yeye ni zaidi ya kushinda. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaenda haraka haraka. Kwa nini tunasema sisi ni washindaji?
Why are we saying that we are victorious or we're winners?
Kwa nini? Kwa juu leo wanaweza kuuliza kule kanisa mlisoma nini? Utasema mchungaji alisema ya kwamba sisi ni washindaji zaidi ya kushinda. Sasa juu ya nini mko washindaji zaidi ya kushinda?
Why are we winners more than winning, or why are we victorious more than victory?
Response yake iko katika Waroma 8 mstari wa 28.
And the answer is in Romans 8:28.
Ewe magonjwa ondoka.
And then
Magonjwa itapita naondoka.
And it will leave you.
Kwa sababu mema yetu mabaya yetu tunapata, Mungu anaitosha na kuwa mema.
Because all the bad that we get, God can change it and make it good.
Hivyo tunashinda zaidi ya kushinda.
So that we're able to be victorious beyond victory.
Wote anayemwamini Yesu anashinda zaidi ya kushinda.
The way that Jesus was victorious beyond victory.
Hata apite katika mambo mabaya, ataingia ndani kweli, lakini atachomoka kwa sababu yeye ni mshindi zaidi ya kushinda.
No matter what bad things he went through, he came in and he was able to escape because he's victorious more than victory.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hiyo ni sababu ya kwanza ya kusema ya kwamba sisi ni washindaji
That's the first reason why we say that we are victorious More than victory.
zaidi ya kushinda. Mwandishi naye wa Zaburi
The writer of Psalms
wa 118
118,
mstari wake wa 17
17
anaandika ya kwamba
says,
sitakufa,
I will not die.
sitakufa, bali nitaishi ili niyatangaze habari njema ya Bwana.
I will not die, but I will live so that I can preach the good news of the Lord.
Haleluya.
Amen.
Yaani yeye ni mshindi zaidi ya kushinda.
So he's victorious beyond victory.
Siku yangu bado, hautakufa bado.
My day is not here yet. You will not die yet.
Wewe uliumbwa kwa makusudi ya Mungu ili ufanye kazi ya Mungu, utashinda zaidi ya kushinda.
You were created with the purpose of God so that you can serve Him. You will be victorious beyond victory.
Haleluya.
Amen.
Usiogope mwenyewe unamwamini Yesu.
Do not be afraid, you who believes in Jesus.
Hata vitu vinakuja vya ajabu ya kukushtua, ujue ya kwamba utashinda tu zaidi ya kushinda.
No matter how hard something comes that shakes you, know that you'll be victorious more than victory.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hiyo ni jambo la kwanza.
That's the first thing.
Jambo la pili, kwa nini tunaitwa sisi ni washindi zaidi ya kushinda?
The second thing, why are we called to be victorious more than victory?
Hiyo tunaiona katika Waroma 8:29.
We see that in Romans 8:28, 29.
Vyote viko pale tablo. Inasema ya kwamba kwa sababu wale aliowajua tangu zamani aliwaweka tangu zamani wafananishwe na sura ya mwana wake, ili awe mzaliwa wa kwanza katikati ya ndugu wengi. Amen.
Amen.
Tunashinda zaidi ya kushinda kwa sababu Yesu Kristo ndiye mzaliwa wetu wa kwanza.
We are victorious beyond victory because Jesus Christ is the firstborn.
Haleluya. Wazaliwa wa kwanza wa wanadamu,
The firstborns amongst humans,
Mungu hakutumika pamoja nao.
God didn't work with them.
Tukianza tangia mwanzo,
If you look from the beginning,
kisha Adamu na Eva kuzaa watoto wake,
after Adam and Eve had their kids,
wale wake wa kwanza wawili,
their first two children, there was Cain and Abel.
kulikuwa Kaini na Abel. Mungu hakutumika na Kaini, najua alikuwa wa kwanza,
God did not work with Cain even though he was the firstborn, but he worked with Abel.
lakini alitumika na Abel. Haleluya.
Amen.
Tukiangalia kwenye watoto wa Yese,
When you look at the kids of Isaac, Joseph,
Yese, Yese, tusema Yese hivyo hivyo basi, watoto wa Yese,
if you look at the kids of Jesse,
Yese of Yese hivyo hivyo, alikuwa na watoto 8,
he had 8 kids,
lakini hakutumika na bakwanza bakwanza.
but he didn't work with the first one.
Mungu alienda tumika na wa munane, ndio anaitiwa Daudi.
He went and worked with the eighth one, David. Okay.
Hallelujah.
When you look at the kids of Jesse,
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yaani Mungu hakutumika na wale watoto wa bafisiene, hapana.
He didn't work with the first few sons of Jesse.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tukiangalia kwa watoto wa Yakobo,
If you look at the sons of Jacob,
Mungu alitumika kwa mtoto wa 11
God worked with the 11th child, Joseph.
anaitiwa nani? Yosefu. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu wa 12 anaitwa Benjamin. Unaona, Mungu akutumika na Rubeni, njoo mtoto wake wa kwanza akutumika naye.
God did not work with Reuben, who was Jacob's first child.
Inamaanisha ya kwamba hawa wanadamu, mtoto wako wa kwanza ama mtu wako wa kwanza hawezi kukufaa.
It means that even amongst humans, your first child, your important one is God.
Wa kukufaa zaidi ni Mungu. Na ndio maana Yesu akakuwa mzaliwa wa kwanza, anakamata kifua anatia mbele.
And that's why Jesus was the firstborn. He took his chest forward.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Unaona mtoto mdogo sana anaonaka baba yake anaweza piga dunia yote mzima.
You know, a little child, they think that their father can do anything in the world.
Baba yake iko na nguvu, anaweza nyangula hata manyumba.
They think that their father is so strong he can carry mountains.
Ni hivyo katika hali ya kiroho.
And that's the same spiritually.
Yesu ndio iko mbele yetu, mtoto wa kwanza, mzaliwa wa kwanza wetu sisi.
Jesus is before us, the firstborn, the firstborn, our firstborn.
Sababu ya hiyo sisi ni washindaji zaidi ya kushinda, kwa sababu tunakuwa na Yesu ndio anakuwa mbele.
Because of that, we are victorious beyond victory. Because we have Jesus who's before us.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Vinaingia pale
Is that going in?
kwa sababu Yesu ndiye mzaliwa wa kwanza.
Because Jesus is the firstborn.
Yeye ndio anatukingia kifua.
He's the one who is protecting us with his chest.
Vitu vyenyewe vingitusumbua, vitu vyenyewe vingituumiza, hayo yeye anavizuia.
Anything that would hurt us, anything that would come in our way, he's going against that.
Kwa hiyo sisi ni washindi zaidi ya kushinda.
So we are victorious beyond victory.
Jina la Bwana libarikiwe.
May the name of the Lord be blessed.
Kwa sababu gani ingine tuko washindi zaidi ya kushinda?
What other reason is it that we are victorious beyond victory?
Hiyo tunaiona Waroma hiyo 8:31-34.
We're also seeing that in Romans 8:31-34.
Inasema ya kwamba basi tutasema nini juu ya maneno haya? Kama Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yeye asiachilia mwana wake, lakini alimtoa kwa ajili yetu yote. Namna gani atakosa kutuletea vitu vyote pamoja naye? 33. Ni nani atakaye shitaki wachaguliwa wa Mungu? Mungu ndiye anayehesabia haki. 34. Ni nani anaye hukumu? Kristo ndiye aliyekufa, ndiyo zaidi amefufuka, naye yuko kwa mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Amen.
Amen.
Kwa sababu ya hiyo tunashinda zaidi ya kushinda,
Because of this, we are victorious beyond victory.
kwa sababu Mungu yuko upande wetu.
Because God is for us.
Tunashinda zaidi ya kushinda kwa sababu Mungu iko upande wetu.
We are victorious beyond victory because God is for us.
Na ikiwa Mungu iko upande wetu, hakuna kitu kinaweza kuwa juu yetu, kwa sababu Mungu ndio iko mkuu wa mambo yote, na iko na uwezo yote, na iko na mamlaka yote.
And if God is for us, nothing can be against us. Because God is above anything else. And He's able over anything else. And He has all the authority.
Haleluya.
Amen.
Kuna nchi hapa duniani yenyewe inaweza sema leo nitawapiga mabombe mnakufa nyewe wote.
There is a country in the world that can say, today I'll bomb you all.
Lakini yule mwenyewe anasema hivi, kuna mwenyewe anaweza anamwambia leo na wewe utalala.
And then the one who says that, somebody else will respond and say, you also won't sleep today.
Yaani kuna kuwa Mungu mwenyeko juu ya yote.
But there is a God who's above all of that.
Na yule mwenyeko juu ya yote ndio iko upande wako weye.
And he who is above all of it is for me.
Na ndio maana uko mshindi zaidi ya kushinda.
And that's why you are victorious beyond victory.
Wachawi wanakufuata, wanataka kuja kukuharibu, wanakutana Mungu iko upande wako, unakuwa mshindi zaidi ya kushinda.
You witches may follow you. They want to destroy you. But they find that God is for you. And you are victorious beyond victory.
Wanakuchimbia shimo eti uanguke, wenyewe wataanguka ndani, kwa sababu uko mshindi.
They dig a hole for you so you can fall, but others will fall in it because you are victorious.
Mungu iko upande wako, anasema mdumukie mwenyewe mule mkufe, mwache mtumishi wangu, nina kusudi naye.
God is for you. And he'll say, you go into that hole that you dug. Leave my servant. I have a purpose for them.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana unapita pita katika matatizo, lakini unapona. Sio ujanja wako, ni kwa sababu Mungu yuko upande wako, na wewe utaendelea kushinda zaidi ya kushinda.
That's why you go through a lot of problems and you get healing. It's not because you are clever. It's because God is with you and you continue to be victorious Over victory.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Na ingine ya mwisho, tuko washindi zaidi ya kushinda,
And the last thing, we are victorious beyond victory.
tunaiona katika Waroma 8:35 mpaka 39 na tunamaliza.
We see that in Romans 8:35 to 39.
Inasema ya kwamba ni nani atakaye tutenga na upendo wa Kristo? Mateso au taabu au fukizo au njaa au utupu au hatari au upanga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa sababu yako tunauawa mchana wote, tunahesabiwa kuwa kondoo za kuchinjwa. Lakini katika mambo haya yote, haleluya, katika kudharaulika,
In the place where you're being ashamed, in being insulted,
katika kutukaniwa, katika magonjwa yote, katika taabu yote,
through all the illnesses, through all the issues,
tunashinda zaidi ya kushinda
we are going to be victorious over victory
kwa njia ya mwenye kutupenda aliye Yesu Kristo.
through the one who loves us, who is Jesus Christ.
Haleluya.
Amen.
38.
38.
Kwa maana nimejua kabisa ya kama wala mauti
For I am persuaded that not even death
wala uzima,
or life,
kifo ikuye
and death, whether death is there, or I'm okay,
ama nikutaniwe niko mzima, wala malaika, awe malaika wa kutoka mbinguni, hawa malaika wa giza,
or angels, whether it's an angel from heaven, whether it's an angel of darkness,
wala mamlaka yote, iwe mamlaka ya Umoja wa Mataifa, iwe mamlaka ya aina gani, wala wenye uwezo wote, wala maneno ya sasa.
or rulers, it might be rulers of the world, any kind of rulers, or anybody who has power, or things present.
Ho, maneno ya sasa inabeba watu wengi, mtandao
A lot of present issues are taking a lot of people's time.
inabeba watu wengi.
They're taking a lot of people's time.
Wote bakia bakia tu hivyo hivyo kivilaje village, tushakuwa Amerika, angalia banisha, fanya hivi, maneno ya sasa.
Those are present things.
Wala maneno yatakayokuja, kuna vingine vitakuja,
Or things to come,
wala yaliyo juu,
or things that height or depth, or things that are below,
wala yaliyo chini, wala kiumbe chochote
or any other created thing.
kingine
It will not have the power, the ability.
hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio ndani ya Yesu Kristo.
It will not have the power to separate us from the love of God that is in Christ Jesus our Lord.
Hivi vyote wenyewe tunataya hapa haviwezi kama kututenga
All these things that we put here, they will not separate us from the love of Jesus Christ.
na upendo wa Yesu kisa anatupenda. Yaani sisi tunashinda zaidi ya kushinda, kwa sababu hakuna mtu
We are victorious beyond victory because
anayeweza kututenganisha na upendo wa Mungu.
nobody's able to separate us from the love of God.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hata kifo, hata njaa, hata matukano,
Even death, even hunger, even insults,
hata kukosa kazi,
even not having a job, even illnesses, even angels
hata magonjwa, hata malaika au wa mbinguni ama wa duniani wa giza,
from the ones from heaven or those of darkness, any rulers.
ama mamlaka yoyote, hakuna mwenye anaweza kututenganisha na upendo wa Mungu ulio ndani ya Yesu Kristo.
Nobody can separate us from the love of God that is in Jesus Christ our Lord.
Na ndio maana tunatumika sana,
That's why we work hard.
kwa sababu tunatumika kwa kusudi la Mungu,
Because we work because of God.
kwa sababu Mungu iko upande wetu,
Because God is for us.
na sisi tutaendelea kushinda zaidi ya kushinda,
And we'll continue to be victorious beyond victory.
kwa sababu tunakuwa na mshindi yule yule mwenye anatusaidia usiku na mchana.
Because we have a winner, a victorious person who's helping us day and night.
Naona sasa inaenea. Na kwa kumalizia,
And to end,
unajua mtu mwenye iko karibu yako sana,
somebody who's very close to you,
mtu mwenye unajifanya naye rafiki sana,
the person who you call your friend,
yule mtu tabia zake zitaenda zinakuambukia.
that person's behaviors are going to come to you as well.
Na usisemake aseme mie yeye anafanya tu misharati yake, lakini inaendaka tu kwake, akitaka fanya vyake najiendea yangu. Usiseme hivyo.
And don't say that you can be with friends with somebody who has bad habits And think you can escape them.
Yule rafiki mwako naye siku moja tu, hizo ni pepo, sio yeye, ni pepo zitakuambukia tu.
Those spirits that are in them, because it's not them, it's spirits that are in them, one day they will come to you as well.
Kanisa yenyewe unashiriki sana,
A church that you fellowship in, where you are in all the time,
yenyewe unaingia ndani kila mara, mafundisho yenyewe wanafundisha ndani ndio yenyewe utaishi nayo.
the teachings that they teach there is what you live with.
Amen.
Amen.
Kama kule wanasema pana kunywa kadogo tu, abale wengine waporo waporo kunywa kadogo, utaendelea na kukunywa kadogo.
If then they tell you that you can drink, it's okay. Those people, you'll continue to drink a little bit.
Kama banatobola masikio na mapua na malulimi na manani na wewe utaendelea na kutobola noko naingia mkanisa.
And that if they pierce their earrings and their tongues and everything, you also do it even though you're in church.
Bagarso wanasuka manywele na vitambala wanakuwa ba nani ba jolie, na wewe utavala tu.
And
Sema
the men will also plait their hairs and you do it
kwa sababu njoo unazoea. Amena. Njoo kwenye unaingiaga kila siku, naona mule kule ni amina tu.
because that's something that you are used to. Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani mtu mwenyewe unasogelea sana
Somebody who's close to you,
kanisa yenyewe unasogelea sana,
the church that you are going to,
ile mazoea njoo utazoea tu.
that thing, their habits is what will also become your habit.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo kwa kuingia mkanisa ni ingine hatua ya maisha ya mwanadamu hapa duniani. Sio kila kanisa unaweza ingia.
And that's why going to church is another step that a human being must take. And it's not every church that you can go into.
Usifate watu, usifate miziki, usifate pesa. Angalia roho yako kama itanyokaka mule mwe kanisa, endelea pale.
Don't follow people, don't follow money, don't follow anything else, the music or whatever. Just look at this place and find out whether your heart will be saved in there.
Na si kila mtu mwenye anaweza kuwa, na kila mtu anaweza kuwa rafiki yako.
And it's not everybody that can be your friend.
Haleluya.
Amen.
Angalia huyu mtu atanisaidia nini katika hali yangu ya kiroho.
Look at this person. What will they help me spiritually?
Haleluya.
Amen.
Sio kila mtu.
It's not everybody.
Si hapana, unaona ule anajulikana, ule yani stare, nafaa kwenda utangamia.
You will fall down.
Uende na mshenzi sawa mie, lakini mwenye anakunyoosha
But go with somebody who's like me, but they will straighten you
kusudi roho yako imuone Mungu.
so that your heart can see the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise be to God.
Na sisi vile vile
And us as well,
mwenye tunastahili kumfuata, mwenye anastahili kuwa karibu yetu zaidi ni Yesu Kristo wa Nazareti.
the one who is supposed to follow, the one who must be close to us, is Jesus Christ of Nazareth.
Huyo ndio rafiki yetu.
That's our friend.
Huyo ndio rafiki yetu, kwa sababu kila mara tutakapopata shida tunamuita Yesu, nina shida Baba.
That's our friend. Because every time when we have an issue, we call Jesus. We have a problem.
Anasema mwanangu, tulia, utashinda zaidi ya kushinda.
And he'll say, my child, calm down. You'll be victorious beyond victory.
Ukikuwa na njaa wasema Yesu, nina njaa.
When you're hungry and you say, Jesus, I'm hungry, calm down, my child.
Tulia mwanangu, utashiba tu.
You will be full.
Wewe ni mshindi zaidi ya kushinda.
You are victorious beyond victory.
Tumkumbatie Yesu,
Let's come close to Jesus.
yeye ndio rafiki mwema, na ukikuwa naye wewe ni mshindi zaidi ya kushinda.
He's the good friend. And when you're with him, you are victorious beyond victory.
Hakuna chochote kenye kitakutenga na upendo wa Mungu.
Nothing is going to separate you from the love of God.
Wewe hautaogopa walozi, walozi watakuogopa.
Witches won't be, you will not be scared of witches, but witches will be scared of you.
Wewe hautaogopa bebe wala kusema, bebe biko wala kusema, ukikuona njoo watakimbia.
You will not be afraid of people talking about you. Those who talk about you will be afraid of you.
Onake mtu wewe umsemashe kitu lakini anaogopa kusogelea,
Do you ever see people who they're afraid of you on their own without even you doing anything?
kwa sababu wewe uko mshindi zaidi ya kushinda.
Because you are victorious beyond victory.
Wewe uko na mshindi,
You are with a person who's victorious.
ndiyo Yesu Kristo.
That's Jesus Christ.
Sisi ni washindi, wewe ni mshindi zaidi ya kushinda.
We are victorious. You are a winner beyond winning.
Tuendelee Huyu Yesu.
Let's continue to hold on to Jesus.
Yeye alishinda na sisi tutashinda jinsi yeye aliyoshinda.
He was victorious, and we will be victorious the way that he was victorious.
Bwana awabariki.